Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu tena siku hii hapa njema, kumekucha salama, Jumamosi hii hapa ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa saba, 27 mwezi wa saba mwaka 2019. Karibu nikukaribishe hapa katika vichwa vyetu vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumamosi njema kabisa, Sabato, kumekucha salama, kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema tena hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza siku hii ya leo. Leo Jumamosi, kama kawaida, gazeti gani ambayo linakuwa liko juu hapa? Kama kawaida, gazeti la Udaku, na gazeti la Udaku hilo ni hili hapa, Risasi. Risasi wanasemaje bwana? Risasi wanasema sakata la mauaji ya Naomi baba aibuka anena mapya, siwema utoto ulinitoa kwenye mstari. Anakwambia madaktari wa kwa skendo, anakwambia wadaiwa kumfanyia kitu mbaya mama akijifungua mume achachamaa, so lafika kwa waziri. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Esther Kiama adaiwa kuhongwa gari, anakwambia baada ya kujifungua watoto watatu na mumewe kufariki ghafla, anakwambia mama bado siamini. Anakwambia nasikitisha sana tukio la mwanaume aliyefahamika kwa jina la Michael Gwakisa kufariki dunia akiwa ni siku chache tu baada ya mkewe Mariam Joshua kujifungua watoto mapacha watatu. Anakwambia Ram Jones, anakwambia ayapa kisogo yaliyomuumiza. Aha. Mwanaspoti wenyewe wanakuambia Yanga yashusha tetemeko la wiki, sakata la Simba, Nkwabi aliamsha polisi fasta. Pia anakuambia afichua mpango mzima au Sems aja na yake. Wanakuambia Arsenal mambo ni moto, he Kisisa ni balaa ndondo. Pia anakuambia hapa mabao 10 ya BSS yashtua. Anakuambia kufuzu CHAN kesho Jumapili, Tanzania pamoja na Kenya ni saa 10 kamili jioni uwanja wa Taifa. Anakuambia Cheche Ole awaka kisa dili la Maguire. Anakuambia mwana spoti hapa balaa zito, Ozil Kolasinac wavamiwa na majambazi kama unavyoona hapo katika habari picha. Aha. Haya, tuende katika gazeti la Bingwa, anakuambia wasiojulikana wawavamia Mesut Ozil pamoja na Kolasinac. Anakuambia hapa Tanzania yashuka FIFA kisa AFCON 2019, Kaseja Yondani wakabidhiwa Stars, Yanga yavamia kambi huko Simba. Hapa anakuambia Zali Mondi watikisa Uganda, au Semzi majaribuni tena. Anakuambia ukweli, ubora, udhaifu wachezaji wapya huko wa Yanga. Pia anakuambia huyo Shikalo ni balaa, hatimaye Zahera hatua sasa ngoma inogile. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa wanakuambia wasiojulikana wavamia kina Ozil, mambo safi, Arsenal washusha wawili kwa mpigo, Emery aanza nyodo. Haya mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ya michezo pamoja na burudani. Sasa tuachane nayo tuingie katika magazeti hard news, na katika magazeti hayo hard news tunaanza na huyu hapa Mtanzania, anakuambia zaidi ya watu 300 wamejitokeza kupima homa ya ini bure kabisa pale Muhimbili. Ozil pamoja na mwenzake wanusurika kuchomwa visu. Anakuambia fursa kibao Rufiji huko. JPM amesema mradi huo wa kufua umeme ndio mboni ya serikali. Agiza pori la Selous ligawanywe na kuwa hifadhi ya taifa iitwe Nyerere National Park. Fedha dhahabu iliyorudishwa kutoka Kenya inaanza kujenga barabara moja kwa moja. Anakuambia mirungi iliyokuwa isafirishwe kwa posta kwenda Ulaya imekamatwa. Polisi watatu wafariki dunia kwa ajali. Haya, ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Ozil pamoja na mwenzake wanusurika kuchomwa visu. Boko kuiongoza Taifa Stars huko CHAN, Yanga kufanya jaribio jingine Moro leo. Gazeti la Nipashe wenyewe wanatupasha kwamba wanakijiji wawafikisha polisi wauguzi tuhuma za wizi wa dawa. JPM afichua upigaji wa kutisha Selous kule. Hoteli ya kitalii yatoza milioni 7 kwa siku, atilia shaka mgao kodi kwa serikali. CAG Asad ataja kiini cha tatizo. Ukurasa wa pili pia unaweza kukuta hii hapo habari ya kwamba ushahidi wa video waibua mvutano, Chadema ya mjibu kigogo CCM, mchezo cha ndimu.
Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Boko Kaseja Waula Stars au Senzi watasubiri. Anakuambia atamba Simba itatetea ubingwa mapema kuivaa Township Rollers leo. Gazeti la Mwananchi wanatuambia kwamba video kesi ya Mbowe ya kwama kuonyeshwa mahakamani, Sabaya aitwa kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, JPM atangaza mabadiliko makubwa pori la Selous, hifadhi ya taifa Nyerere itaanzishwa katika pori hilo. Anakwambia unaweza kuwa milionea kwa kufuga funza. Pia anakwambia nyoka atinga ukumbi wa bunge kabla ya kikao. Anakwambia wanasheria nchini wazungumzia utaratibu wa kuvunjwa kwa SSRA. Pia anakwambia hapa DC Chemba afungua kesi kutoa talaka kwa wake zake, mmoja akataa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakuambia Nkwabi avunja ukimya wa uwekezaji wa Mo huko Simba. Anakuambia vita namba Stars Kenya ijipange. Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia JPM poli la Selous ligawanywe, tutawakanyaga mpaka Chan. Haya, wanakuambia Lissu kutikisa nchi, Chadema waeleza maandalizi ya mapokezi yake, atawasili nchini siku aliyopigwa risasi. Pia anakuambia diwani alilia kondom, anakuambia video ya Mbowe wenzake waibua mzozo kortini. Ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia hapa Castro awachana Tunda pamoja na Whozu, anakuambia tunakanyaga mpaka Chan. Au ni Taifa Stars. Au anakuambia wiki ya mwananchi kwanza Zanzibar kesho. Hapa anakuambia Mastaa Simba wa mpagawisha au Senze. Gazeti la Uhuru anakuambia kigogo kampuni ya mwanamfalme kusomewa maelezo ya awali. Pia anakuambia faraja wa China kuweka kambi kutibu matatizo ya moyo, historia imetimia. JPM azidi kutimiza ahadi zake za ndoto za waasisi wa taifa, atangaza hifadhi mpya ya Nyerere. Anakuambia Dr. Bashiru atoa maagizo matatu. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Pogba aandaliwa mrithi, Zidane aingizwa mchecheto. Pia anakuambia hapa aingiwa mchecheto. Pia anakuambia hapa jinsi Harambee Stars itakavyokufa na Taifa Stars. Anakuambia Mwinyi Zahera bado yupo sana. Anakuambia Kahata amtega au Semze. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio yananitupa mkono hivyo basi ndio nakuwa nimekamilisha magazeti haya ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo Jumamosi njema kabisa ya tarehe 27 mwezi huu wa 7, mpenzi mtazamaji, mwaka 2019. Lakini katika magazeti mengi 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 sana ya leo yameandika tu jinsi JPM alivyotimiza ndoto siku ya jana baada ya kuzindua ile hapo bwawa kubwa kabisa kama unavyoliona katika habari picha hapo, JPM akipewa maelekezo jinsi bwawa litakavyokuwa, jinsi litakavyochukua maji, maji yatakapopokelewa, jinsi hali halisi yote itakavyokuwa, mpenzi mtazamaji. Na mimi sijasita, nimekuwekea katika channel hii hapo tu utakapomaliza magazeti basi kuna video hizi hapo zitaonekana kama unavyoona hapo katika habari picha, JPM akiwa makini kabisa akifuatilia jinsi daraja litakavyokuwa, ilo bwawa litakavyojengwa. Ni mradi ambao kumebuniwa na mzee babu yetu hapa, kwa sisi ni babu, rais wa kwanza kabisa Mwalimu Nyerere, lakini akufanikisha ile hapa zoezi. Lakini sasa JPM kama unavyojua makabrasha waga yanabaki pale Ikulu, kwa alikuja Mwinyi, akaja Mzee Mkapa, akaja Kikwete, lakini amekuja Anko Magu kayacheki pale akaona hapana, haya lazima mimi nicheze nayo, na amefanikisha. Mpenzi mtazamaji, kweli ameweza kukamilisha ili hapo zoezi, na anakwambia na ili bwawa linajengwa kwa fedha za ndani za hapa hapa nchini kwetu Tanzania, kutokana na kodi za walipa kodi, basi zimefanikisha ili hapa zoezi. Mpenzi mtazamaji, wa Misri ndo wako hapo na zoezi limeshaanza. Baada ya miaka miwili tu basi tunafarijika na umeme unaweza kuwa bei ya che sana. Kama unit sasa hivi tunapata kwa 300 na pointi, basi ili hapa zoezi likamilika, unit moja inaweza ikawa hata kwa shilingi 100, Kwa ukiwa na buku yako unapata unit nyingi sana za kutosha, mpenzi mtazamaji. Kuomba Mungu tu ili jaribio liweze kukamilika. Basi nimekuwekeza hapo video na hotuba ndefu kabisa nyingi ambazo rais ambao amezifanya jana, hizi hapo wewe unaweza ukaziangalia vizuri taratibu ukiwa umetulia kwenye simu yako, mpenzi mtazamaji. Ukitoka kanisani kama ni Msabato, basi ukirudi zako utakutana na hizi hapo video, unaanza kumwangalia mkuu wa nchi JPM alivyokuwa akitetema siku ya jana huko Rufiji. Mpenzi mtazamaji, nikutakia siku njema bwana, asante kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa.